Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Haleluya. Kama ilivyo kawaida yetu, tunapofika siku nyingine, basi tunajikumbusha kwa kusoma maneno ya Mungu au kujifunza maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni moto, maneno ya Mungu ni shoka, maneno ya Mungu ni njia. Maneno ya Mungu yatatusaidia sisi kuzungumza na Mungu wetu kila siku. Maneno ya Mungu yatatufanya tujae neema. Maneno ya Mungu yataweza kutupa kibali cha kufanya chochote. Maneno ya Mungu yatatufumbua macho, maneno ya Mungu yatatuzibua masikio. Amen. Leo tuangalie neno hili uumbaji. Amen. Tunajua Mungu aliumba kila kitu kwa siku 6 na siku ya 7 akapumzika, akaifanya hiyo siku kuwa takatifu. Sasa katika hizi siku 6 Mungu aliumba nini? Twende katika maandiko matakatifu ya Biblia ili tufahamu. Tukisoma Mwanzo 1 mstari wake wa 3 na kuendelea, tutapata huu uumbaji wa Mungu. Mimi nataka nikueleze kwa kifupi ili uweze kufahamu zaidi. Ila ukitaka kujua maarifa zaidi utaingia Mwanzo 1 mstari wake wa 3 na kuendelea. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru, akaitenganisha na giza. Nuru akaita mchana na giza akaita usiku. Siku ya pili Mungu aliumba anga, akazitenganisha na maji. Mungu aliumba maji na nchi kavu. Ndio hapo mimea ndio ikaanza kuota. Mpaka sasa tunakula matunda. Lakini kumbuka hiyo ilikuwa ni siku ya tatu mambo haya yalifanyika. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi, anga na sayari zote unazoziona angani. Siku ya tano Mungu aliumba samaki wa baharini na ndege wa angani, kinachopepea, kila chenye uhai. Mungu aliumba hiyo siku ya tano. Amen. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama wa nchi kavu, alafu akamuumba mwanadamu wa kwanza aitwaye Adamu. Unajua nini? Siku ya saba Mungu alipumzika, akaitakasa hii siku. Akasema pia, nyinyi wanadamu, hii siku msifanye kazi yoyote, mpumzike, ni siku takatifu, ni siku yangu, ni siku ya Sabato. Amen. Wanadamu sasa hivi tumekuwa viburi. Tumekuwa viburi na hatufati siku ya Sabato. Siku ya Sabato inatakiwa mapenzi ya Mungu yawe zaidi kuliko kitu kingine, kwa sababu ni siku yake. Tuifanye ile siku iwe takatifu na tutende matendo matakatifu. Hatukatai kwamba siku zote watu wanaabudu, hakuna ubishi, lakini siku hiyo iliyojitenga iwe siku takatifu kweli, kwa sababu wakati mwingine utajifanya kazi imekuzidi kuliko kumwabudu Mungu. Kwa hiyo siku hiyo ambayo imejitenga basi iwe ni kumwabudu Mungu zaidi. Mungu hakukatazi wa kufanya kazi, lakini kumwabudu kwanza yeye. Hiyo kazi unayoingia ni Mungu amekupa, lakini waweza usijue ni Mungu ukajua ni matakwa yako. Mungu amekupa pumzi ambayo unailingia, unafanya kila kitu kwa ajili ya pumzi yake, basi jaribu kumtolea hiyo siku iwe takatifu kwa. Amen. Kwa kusema haya, ninaomba tubarikiwe sana na hili neno. Mungu aweze kujaza neema katika vinywa vyetu, katika mwili wetu, ili tuweze kumtumikia yeye daima. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema, Mungu anatupenda na sisi tumpende pia. Mpenzi, naomba kama hujasubscribe hii channel, basi fanya hivyo na ubonyeze alama ya kengele pale upate notification kwa update zote ambazo zitauploadiwa katika hii channel. Bye bye na kwa elimu.